Naomba waziri, naomba, niko chini ya miguu yako, niko chini ya niko chini.
Ni Lucy Kitavile, mkazi wa mjini Njombe, akimwomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa awasaidie kumaliza mgogoro wa ardhi uliopo baina yao na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kusini, ambapo anasema mgogoro huo umekuwa ni wa muda mrefu kwa sasa ukiwa umeanza tangu mwaka 2001. Waziri wa Ardhi amesema anakwenda kutuma timu ya wataalamu ili kufuatilia mgogoro huo, huku akiahidi kurudi Januari 20 mwaka 2024 ili kumaliza changamoto hiyo.
Tumeanza ili tatizo 2001, tunawadai watu wa Lutheran wamepata pateje hili eneo, majibu hatupati. Tumeendelea tu mwaka huu tumeanza na wewe mkuu wa mkoa, lakini nilikuwa sijakuona hata siku moja, ndio leo nakuona. Tumeendelea na vile vikao. Kwa kweli waziri, nitaongea kwa ufupi, sio kwa urefu. Nitakachoongea naomba unielewe. Tumepata shida kama mimi na utu uzima huu, huyu anakuja kuniweka mimi nawekwa ndani, wakati eneo ni la kwangu, la wazawa. Sio kusema tunatania waziri, ni letu kabisa. 2019 tumewaambia watupe vielelezo vyote vinavyotakiwa kama wao ni wanunuzi, hakuna hata kimoja. Tumeenda mabarazani, mtupe vielelezo, hawana hata kimoja. Sawa, tumekuja kwako mkuu wa mkoa, watupe vielelezo, hata kimoja hakipo. Tunachoomba waziri leo utusaidie sisi wananchi wa Magoda na mtaa wa Lunyanywi. Tumeteseka kwa miaka mingi, karibu miaka 21. Waziri, tunakuomba. Nashindwa hata kuongea kwa sababu kidogo nina. Naomba waziri, naomba, niko chini ya miguu yako, niko chini ya niko chini. Tumeteseka na eneo hili kubwa sana. Hawa Lutheran, mwizi mwingine anauza maeneo kama haya mnayoyaona, ameuza mtu. Wakiambiwa kuna mtu anauza, wanaambia ni waizi kama waizi wengine pale. Hapa wameiza maeneo. Sisi tunachohisi ni wao wamemtuma yule mtu aibe. Haya, waziri alivyokuja aliwaambia serikali kama anaitwa Kajula, yupo nani mwingine Mpangile, yupo Semgaya, wako wanne wanauza maeneo haya.
Mama Lucy, huyo mwizi hapa anaitwa nani?
Alivyokuja waziri, serikali aliwapa yule mtu akamatwe, tunaona mpaka kesho akamatwe, na bado analeta vurugu na bado wanauza
Na hayo maeneo anauza ni ya nani?
ya wananchi. Wale wananchi wanagombana na KKT. KKT akiambiwa aenda kafuatilie pale, aende, anakwambia mwizi kama mwizi mwingine, wakati mwizi wao wamempata.
Kanisa lilipata eneo hili tangu mwaka 2002 na ikaendelea na michakato na hata kurasimisha kupata hati mwaka 2009. Na baada ya hapo tukaendelea, hayakutekelezwa yale mawazo ambayo yalikuwa yamekusudiwa toka mwanzo ya kujenga hicho chuo kikuu na taasisi zingine za elimu kwenye eneo hili kama lilivyoombewa. Sasa katika nyakati hizi zote kumekuwa na hiyo migogoro ikiwa na sura tofauti tofauti, lakini sura hasa hasa iliyoleta usumbufu mkubwa kutuingizia shida ya kutufanya hata tushindwe kuendelea kufanya kazi zaidi zimeanza 2019. Ndipo tumepata shida kubwa kupita kiasi kwenye eneo hili. Mwaka 2020 mwezi wa 4 tukashtakiwa pale baraza la ardhi na la wilaya, tukapewa stop order, tukasimama tusiendelee kufanya shughuli zetu kwenye eneo hili. Jambo shauri lile likaendelea Na baadaye wale waliotupeleka wakaamua kuliondoa huko mahakamani, na kisha baada ya pale tukaendelea na shughuli zetu kwenye eneo hili, lakini bado vurugu zikaendelea kuwepo taratibu. Lakini mpaka hiyo 2020 ndani ya hili eneo kulikuwa hakuna mtu ambaye amefanya shughuli ndani, hasa hizi za ujenzi na hivi. Kabla ya hapo kulikuwa na shughuli za uvamizi huo wa kuchoma mkaa na hivi, wengine tumeshughulika nazo tukihangaika nazo, kwa sababu humu kulikuwa na huo msitu wa miwati kwa kiasi kikubwa ndio uliokuwepo na hizo shughuli ziliendelea. Kwa hiyo baada ya 2000 kuelekea 2021 watu wakaanza kujenga humo kando kando nje. Tungeweza kusema katika vipimo basi inaonekana ni hifadhi za mabonde, ndimo walimwanzia hasa kujenga. Lakini siku ambavyo ziliendelea basi kasi ikaendelea. Tulipofikia mwaka 2021 yakafunguliwa mashauri kwenye mabaraza ya kata, na mashauri yale yalipotolewa hukumu ambayo pia ni kinyume cha sheria, mabaraza kwenye ya kata yakatoa hukumu ya kuonyesha kwamba eneo hili ni mali ya wananchi mwaka 2022, lakini mashauri yalianza mwishoni mwa 2021 mwezi wa 10, 11, kwa 2022 yakaendelea hivyo. Sasa baada ya kutolewa hiyo hukumu ndiyo ikatoa mazingira ambayo yalileta usumbufu mkubwa. Watu wakaingia kuanza kuyatumia maeneo haya humu ndani, sio tu kwa shughuli za kuchoma mkaa na kulima tu, sasa mpaka kujenga na kuwauzia watu wengine. Kwa hiyo kuna watu wengi tu wameuziwa humu. Huyu mama aliyekuwa akiongea hapa ni miongoni mwa watu waliowauzia watu maeneo.
Mimi naomba leo mniruhusu niende. Nikienda nitaenda kuleta timu ya wataalamu toka Wizara ya Ardhi. Yote mlikuwa mnajiuliza hapa, watakuja kutafuta majibu. Na mimi nitarudi hapa. Nitarudi hapa tarehe 20 Januari. Kama miezi miwili toka sasa. Tarehe 20 Januari. Lakini timu nitaituma kipindi hiki hiki cha mwezi wa Disemba mwanzoni. Maamuzi hapa yakija kutoka, maana maamuzi yako mara mbili tu, hamna zaidi ya hapo. Maamuzi yapo aidha eneo hili ni la wananchi ama eneo hili ni la kanisa. Hakuna katikati. Hii kama mechi ya mpira. Kwanza mechi ya mpira draw, hii kama uchaguzi wa siasa. Unakuwa na mshindi huyu. Kwa maamuzi yatakuja kutoka hapa tarehe 20 Januari, ni aidha eneo hili ni la kanisa ama eneo hili ni la. Sasa ikitokea ni eneo la kanisa, nyie mliojenga itabidi mpishe, na nyie mtaenda kuwadai wale waliowauzia, na wengine mtawauzia nao watakuja kuwadai, watakuwa na hiyo haki. Ikitokea ni eneo lenu, mtakuwa na haki ambayo naamini hii miezi miwili haiwezi kupoteza haki yenu. Kwa nitachoomba mngesimamisha hizi fujo. Kwa niwaombe vile vile timu ikija muipe ushirikiano. Mimi tarehe 20 Januari itakuwa siku ya Jumamosi, nitakuja hapa na nachagua Jumamosi niweze kushinda siku nzima, ikiwezekana niamkie Jumapili siku nzima, ili nikiondoka hapa jambo hili tuwe tumelimaliza.